Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tukitizama katika aya ya Surat Fussilat au kwa jina jingine Surat Hamim Sijda, aya ya 37 inasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Na maana aya hii, wa min ayati, na katika aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishara zake, alama zake za uungu wake na utukufu wake Subhanahu. Wa min ayati al-lail wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi, na usiku na mchana kutokana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msisujudie mwezi, msisujudie mwezi. Wasjudu lillah, lakini msujudieni Allah alladhi khalaqahunna, ndiyo aliziumba. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu Allah, mnamwabudu yeye, basi acheni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu hivi viumbe vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo moja hizi katika min ayati, ayati za Mwenyezi Mungu nyingi sana, dalili za uungu wake na utukufu wake ni nyingi, lakini hapa anasema wa min ayati al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, vitu viwili vimetajwa, usiku na mchana, jua na mwezi. Kwa hivyo la tasjudu lishamsi wala lilqamari, msisujudie la jua wala mwezi. Wasjudu lillah, msujudieni Allah alladhi, ambaye. Tazama hapa Qur'an haijasema alladhi khalaqahuma, alivyoviumba vitu viwili hivi, kataja kwa wingi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mnamwabudu. Na hii dalili kwamba ikiwa ni jua na mwezi vitu viwili kwa ajili ya ardhi yetu, kwa hakika kuna jua nyingi sana. Hizi nyota zote hizi ni jua, aina za jua. Na ukitizama miezi pia, sisi kwetu sisi ardhi ina mwezi mmoja, lakini miezi katika solar system yetu, katika kaukabi yetu, utaona kwamba ziko chungu zima. Katika solar system yetu kuna sayari nyingine, planets hazina kitu, hazina mwezi, ambazo zenye kufuata pamoja na planets hizi. Mercury haina kitu, Venus haina kitu. Ardhi yetu ina mwezi mmoja, kamari yetu tunaona mwezi. Mars zinazo mbili, Jupiter wanasema kuna 53, Saturn ziko 53, Uranus ziko 27, Neptune 14, Pluto ziko 5. Sikwambii kuna viji planetary vidogo vidogo hivyo ambavyo pia zina. Ukitazama nyota nyingi sana, na hatujaenda mbali katika solar system yetu, haingia katika galaxy yote, ingia katika zote galaxies zilizokuweko ulimwenguni, halafu ukiingia katika universe ziko nyingi sana. Kwa hivyo watu hawaabudu jua moja au mwezi mmoja, majua mengi yapo. Yaani ukisema kila solar system ni jua, na katika galaxy yetu mna billions of solar systems. Kwa hivyo jua nyingi, ndio kwa maana hajasema la tasjudu wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, kuonesha wingi wote hizo. Naam, masala ya kuabudu jua, kusujudia jua hapa, la tasjudu lishamsi wala liqamari, au kusujudia mwezi, ni masala ambayo yanajulikana miaka mingi, karne nyingi sana, karne nyingi. Hata ukienda kutoka Nabii Ibrahim, ambayo inasemekana historically kwamba katika karne ya 18 mpaka 23, 1856 BCE, kabla kuzaliwa kwa Isa, mpaka 2300 miaka kabla yake, na ilikuwa inajulikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Qur'ani. Tunapokwenda katika Surat Al-An'am tunaona Namna gani Mwenyezi Mungu anavyotuelezea kuhusu masala kupambana kwa Nabii Ibrahim na watu wake, kaumu yake. Anasema, na hivi ndivyo tulivyomfundisha Ibrahim, kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardh, tumemuonesha utukufu na malakutu, ufalme wa mbingu na ardhi, waliyakuna minal muqinin. Kwanza awe na yakini yeye, halafu kisha ajue kupambana na watu katika hoja ambazo Mwenyezi Mungu alizomfundisha. Anasema falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, aya 76 Al-An'am. Ulipoingia usiku ameona kaukaba, ameona nini? Sayari au nyota. Qala hadha rabbi, sema huyu Mola wangu, kwa sababu watu walikuwa wakiabudu vitu hivi. Anawachukua kwanza kutokana na yale wanaoamini wao, alafu kisha wanawapa ila ya kuonesha upotofu waliokuwa nao. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Basi hiyo ni kaukab au sayari au mwezi, ikiwa sasa ilipotua ikapotea, alisema kuambia wale watu makafiri kwamba mimi sipendi mola wanaopotea, hawawepo ila wakati mahsusi tu, ninapowahitajia hawapo. Ina faida gani kumwabudu Mungu huyo? Alafu haya zinaendelea kusema falamma raa alqamara bazighan, alipoona mwezi sasa unachomoza uzuri, kasema qala hadha rabbi. Falamma afal, kasema huyu Mungu wangu. Ilipoondoka ikaghibu, qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin, ikiwa hajanipa hidayah na kuniongoza Mola wangu mlezi, nitakuwa katika watu waliopotea. Falamma raa shamsa, na alipokuja siku ya tatu hiyo, alipoona shamsa bazigha, jua linachomoza linang'ara, qala hadha rabbi hadha akbar, huyu Mola wangu na huyu mkubwa. Falamma afalat, ilipotua sasa jua, qala ya qaumi, akasema ya qaumi yangu, inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi ni barii, niko mbali kabisa, mimi simo na hayo mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, hakika mimi nimeelekeza uso wangu ninamwabudu Mola wangu ambaye fatara as-samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, tena basi niwe nimeelekea kwake, simili katika dini yoyote ya isiyokuwa ya haki. Hanifan, hali ya kuwa nimeacha dini za upotofu, za upotevu. Wama ana minal mushrikin, wala mimi sio miongoni mwa washirikina. Na hii ndiyo hikma aliyotumia Nabii Ibrahim kwa watu wake.